Unataka kujua kwa nini watu wengi hubaki maskini maisha yao yote? Sio kwa sababu hawana fursa, bali kwa sababu ya makosa haya madogo madogo yanayojirudia kila siku. Leo nitakushirikisha makosa 10 makubwa yanayowafanya watu wabaki maskini na jinsi ya kuyaepuka mara moja. Makosa 10. 1. Kutegemea mshahara pekee. Unapoweka maisha yako yote kwenye mshahara mmoja, unajifunga mwenyewe. Huwezi kufanikisha ndoto kubwa bila vyanzo vingi vya kipato. 2. Kutosave chochote. Maskini wengi hutumia kila kitu wanachopata. Ukikosa akiba, huna msingi wa kujenga maisha bora. 3. Kutojua bajeti. Kila shilingi isiyo na mpango hutumika vibaya. Wenye nidhamu ya bajeti daima hujipanga. 4. Kukopa hovyo kwa vitu visivyo na faida. Wengine hukopa kwa simu mpya, sherehe au starehe, lakini madeni haya huishia kudidimiza zaidi. 5. Kulewa pombe na starehe kupita kiasi. Matumizi ya anasa bila malengo yanameza kipato na muda wako wa thamani. 6. Kutumia muda mwingi kwenye simu bila faida. Mitandao ya kijamii inaweza kuwa chombo cha fursa, lakini wengi huiharibu kwa kuscroll bila maana. 7. Kutojifunza mambo mapya. Maskini wengi hawajui thamani ya elimu endelevu. Dunia inabadilika, lakini wao hubaki pale pale. 8. Kutochukua hatua kwa ndoto zao. Kuota pekee hakutoshi. Bila hatua, ndoto hubaki hewani. 9. Kuchagua marafiki wabaya. Mazingira yako yanaamua kasi yako. Ukiwa na watu wasiokuwa na maono, nawe utabaki nyuma. 10. Kutoka uvumilivu na kutaka njia za mkato. Wengi hutaka pesa za haraka, lakini ukweli ni huu: mafanikio makubwa huchukua muda na nidhamu. Hayo ndiyo makosa 10 makubwa yanayowafanya watu wabaki maskini maisha yao yote. Swali ni hili: ni kosa gani kati ya haya unafanya mara kwa mara? Andika jibu lako kwenye comment na usisahau kusubscribe kwa video zaidi za kukuinua kimaisha.